Kuna vitu ambavyo watu wanasema ni haki, lakini ni kosa hilo hata kusema kwamba wana haki. Waovu hawana haki. Hiyo LGBTQ wanasema okay, wamekuwa ni community, wana haki zao. Sasa tuache hao, tuchukue mfano mwingine. Kuna watu ambao wanauaji, ni wauaji, wametengeza nini? Wametengeza community yao, yaani kazi yao huwa ni kuua na kuchinja na kula. Tunaweza kuwapatia haki katika jamii? Tunasema hao pia ni jamii, kwa hivyo tuzoee kuishi nao. Kwa hivyo wanaweza kufanya haki zao, wapatiwe, wajenge misikiti, wafanye nini. Sio kila kitu kinapewa haki. Kiovu ni kiovu, kichafu ni kichafu. Hiyo grupu ya LGBTQ ni maovu ambayo hayaikubaliki, sio kwa Waislamu na wala sio kwa Wakristo wala sio kwa dini yoyote wala si kwa kaumu yoyote. Haya ni mambo ambayo wazungu hawa au tuseme Mayahudi wanajaribu kuharibu jamii zetu kwa kuweka machafu ndani yetu, kwa sababu tukishaona ya kwamba maovu kama haya yako normal, tunaweza kuishi nayo, itakuwa vipi? Na lengo, unajua LGBTQ lengo lake kubwa katika malengo ni kureduce idadi ya watu, population. Hawa Mayahudi na hizo familia kubwa kubwa ambazo ziko zinataka kutawala dunia na zinatawala dunia tayari, akina Bill Gates na wengineo, hizo famili kubwa kubwa zina utajiri wao. Lengo lao ni wanaangalia vipi tunazidi kucontrol ulimwengu. Wana tatizo kwa upande wa idadi ya watu, vile watu wanapokuwa wengi control inawapotea. Sasa wao wanataka watu wanapokuwa ni wachache, tunakuwa tuna uwezo wa kufaidika au kutukua control zaidi, hawatoki kwenye utawala wetu. Na ndio sababu wanatafuta njia zozote. Ndio wanasema saizi binadamu dunia nzima sijui ni bilioni ngapi, kwa hivyo tupunguze mpaka ifike kiwango fulani. Njia ambazo wametumia za kufanya hivyo, kuna hii corona ilikuwa ni mojawapo ya hizo, na wamewalete magonjwa mengi. Kuna ugonjwa walilete zamani ya kina SARS, kuna corona, kuna magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakija, ambayo unakuta yametoka kwenye laini, unakuta watu wanakufa, wanakufa, idadi inapungua. Hiyo ni kwa njia ya magonjwa. Njia ya pili ambayo wanapunguza watu nayo ni kwa kutumia nini? Vita. Yaani wanahakikisha ya kwamba vita vitaendelea katika baadhi ya sehemu, na kwa njia hizo wakifanya hivyo, na silaha zinatumwa na watu wanatengezwa majeshi ambayo ni ya kuuaji, wauaji waovu kama kina ISIS na nani na nani, na vita kama hivi ambavyo unasikia mara Russia na nchi fulani, mara Palestine sijui inapigwa na Israel, mara unasikia West Africa sijui kuna vita, mara Somalia watu wanauana, mara sijui unasikia wapi kuna. Haya yote yanapunguza idadi ya watu, wanapungua vile watakavyo, hata ingawa wanasahau ya kwamba naye kuzaa ile nini ya ratio ya kuzaa na kukufa, utakuta wanaozaliwa pia ni wengi. Ona. Haya, pia nyingine, njia nyingine ambayo wanafanya ni kwa njia ya nini? Ya kukata watu wasizaane. Yaani mko wewe ukishazaliwa hautazaa mwingine, utahakikisha ya kwamba utakaa alafu utaondoka mwenyewe, utakufa. Kwa njia gani? Family planning. Kuna madawa ambayo hizo watu wanapatiwa, usizae sana, unaambiwa zaa mmoja wawili, hiyo kwanza. Pili, saa zingine unawekwa kitu ambacho kitakuzuia usizae. Tatu, labda una hizi dawa ambazo tunatumia na vitu vingi ambavyo tunatumia vya kila siku, chakula, sabuni, sijui marashi nini, hizi zote zinaleta nini? Utasa. Watu wengi hawazai. Tatizo la kuzaa liko, kwa hivyo watu wanapungua kwa njia hiyo. Nyingine ambayo sasa ni hiyo LGBTQ ambayo hiyo nayo inazuia, kwa sababu watu wanapooana mwanaume na mwanamke watatoa wapi mtoto? Mwanamke na mwanamke watatoa wapi mtoto?
Mambo kama hayo yanazuia nini? Kuendelea kwa vizazi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimepachikwa katika jamii kuharibu jamii. Kwa hivyo hatuwezi kusema ya kwamba tutawakupatia ati haki, hawana haki. Tukiwapatia haki, inabidi tupatie wauaji pia haki, ambao wanaua. Tunahitaji kuwapatia jamii ya wachawi pia wapatiwe haki yao. Wachawi pia wana haki zao, si ni jamii? Huwa wanafanya mambo yao ya kuua usiku na mchana. Wezi pia ni jamii, wanahitaji, wana haki zao. Sasa tutapatia kila mtu. Hiyo ni haki gani hizo? Haki ni haki, kitu ambacho ni cha kweli ndio kinaitwa haki. Sasa anayestahiki hawa hawawezi kuingia kwenye jamii, hawakuwekwa kwenye jamii tangu zamani na hawafai kuwa kwenye jamii, na wanatakikana kupunguzwa kwa sababu ni ugonjwa ulioko ndani ya jamii. Swali la mwisho. Wa alaikum salam.